Bwana, niko na mwamba GB 64 hajasikika bwana mara baada ya sakata la Augustine Okrah. Young Africans wamefungiwa kusajili mpaka watakapomlipa Augustine Okrah. GB 64. Kwema kwanza.
Bwana kwema, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Siku zinakwenda, siku zinasogea, tuko kwenye upweke, hatuioni ligi yetu, hatuioni timu yetu kutokana na nini? Na international break.
Bwana, ni kama wanasema wana Simba mnaumwa kuikosa timu yenu.
Lakini siku zinaendelea kwenda. Tunaumwa sio siri, yani tunaumwa kwa Simba hii. Yani unakuwa na hamu ya kuiangalia. Ukiwa na timu mbovu ndo unakuwa una hamu, lakini kama timu yako iko vizuri, unakuwa na hamu ya kumuona Debora Fernandes, unakuwa na hamu ya kumuona Okejepha, unakuwa na hamu ya kuwaona kina Ateba, umeona kina Karabaka, umeelewa bwana, kina Chasambi, kina Barua. Unakuwa una hamu ya kumuona Kamara anavyowapiga watu kanzu. Kwa hiyo hamu ni kubwa, una hamu ya kuliona benchi la ufundi bora linaloongozwa na Fadlu Davids professor. Kwa lazima uwe na hamu na timu yako, kwa sababu kwanza tuko kileleni, tunaongoza. Utaachaje kuwa na hamu? Tunataka tuongeze mapointi tu, tuendelee kusustain kule juu.
Wananchi wamekuja pale bwana, wamesema wamesafisha uwanja, wanakwenda kuwashusha.
Hawana lolote, hawana lolote. Mpira unakusafisha uwanja. Washa kumsikia Barcelona ule Real Madrid anaenda kusafisha uwanja. Timu kubwa hazina hayo mambo. Umeelewa? Hayo mambo wanayo wao tu Tanzania. Yaani Yanga wana vitu ambavyo havipo kabisa kwenye mpira. Na ndio maana mimi naita idealist team. Lakini materialist team inasajili vizuri, inalipa vizuri, ndio maana usikii kesi za ajabu. Kwa mfano, si umesikia nani leo si jana? Taarifa zile tangu jana usiku mimi nimezisikia. Lakini leo ndo zimetoka official. Sasa kwamba bwana Okrah mpaka leo hajalipwa, na wakati mara ya kwanza alipewa barua kwanza waliambiwa wamlipe stahiki zake yule bwana. Ushamvunjia mkataba. Kwani Okrah si alikaa mwaka mzima Simba? Alivyoondoka umesikia anadai. Hakuna kesi, alimalizana na Simba vizuri. Wao wameenda kumchukua miezi 6 tu, si miezi 4, tayari wanadaiwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa hivi wamefungiwa wasifanye nini? Wasisajili mpaka wamlipe Augustine Okrah. Na FIFA wajanja, FIFA huwa mara nyingi wakishakupa barua wanakusubiria kwenye dirisha, kwa sababu ile la kwanza ilikuwa dirisha lishafungwa usajili. Kwa hiyo wamewavizia kama watalipa, wakawavizia mpaka dirisha linakaribia kufunguliwa ndio wamepigwa lungu. Kwa hiyo na timu yao ilivyokuwa mbovu lazima watamlipa tu. Lakini kikubwa waache hizi janja janja, hazina mpango, waheshimu mikataba, waheshimu wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio hao hao. Leo unamfanyia vitu vibaya Augustine Okrah. Utahitaji mchezaji Ghana, utahitaji mchezaji West Africa, utahitaji wachezaji kutoka nchi za aina mbalimbali ambao ni maprofessional. Au hao waliokuwemo unafikiri watakuwa na taswira gani? Watakuwa wanaona kabisa kwamba hii timu kumbe ina tabia za namna hii. Kwa hiyo utashindwa kupata wachezaji waliokuwa bora. Na ndio maana Yanga kupata wachezaji wenye umri mdogo ambao wanahitaji kwenda mbele inakuwa kwa ngumu kutokana na characteristic behavior walizokuwa nazo. Mimi naona mtani angeacha tu hizi tabia, kwa sababu ligi yetu ni kubwa, wanaizalilisha nchi yetu, wanaizalilisha ligi.
Hivi GB 64 ukiulizwa kwa nini Young Africans msimu huu wamefungiwa mara nyingi sana kwa makosa haya haya ambayo ya kutokuwalipa wachezaji, tofauti na wekundu wa Msimbazi.
Mimi utawala wao hauko vizuri. Pamoja wa hawa wachambuzi wa mchongo wanaosifia utawala wao, na tatizo wanasifia ule utawala, wanaangalia matokeo. Wao wanajua utawala ni kuangalia matokeo. Matokeo timu inaweza ikakosa, lakini utawala ukawa bora. Umeelewa? Na timu inaweza ikapata matokeo lakini utawala ukawa ovyo, kwa sababu matokeo yanapatikana kwa njia yoyote. Inaweza kupatikana kwa illegal au inaweza kupatikana kwa nini? Kwa lego issue. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo utawala wa Yanga uko vizuri, especially kwenye swala la nini? Swala la hawa wanasheria wao. Sijaelewa wanasheria wa Yanga wanafanya kazi gani? Umeelewa? Hawaheshimu mikataba Yanga kwa sababu wanajichukulia kama wao si ni timu ya serikali. Yaani haieleweki. Yaani kwamba wanafanya chochote wanachokiamua. Si unaona kama swala la Dube walivyowafanyia Azam, swala la Faisal angalia walichomfanyia. Kwa hiyo wao Bigrimana Blaze, ukija yule nani Ayubu nani huyu? Kambole, Laza Kambole, ukija hata huyu nani Yakuba Sone, kakaa mwaka mzima bila kucheza mpira. Yaani hawaheshimu mikataba in such, hawaheshimu mikataba na hawaheshimu sawa professional za watu. Kuna walimu chungu mzima walikuwa wameondoka hapa, kina Luku Email mpaka anawafikia anawatukana anawaita mambwa kwa sababu ya kutokuheshimu mikataba. Umeelewa bwana? Wanadaiwa. Yaani madeni yamekuwa mengi. Sasa hii wanasema kwamba wao ni timu tajiri, sijui ni timu ya aina gani. Usikute mpaka kina Chama unamuona anasinzia kwenye benchi. Usikute naye anadai ila anashindwa kusema kwa sababu bado anaitumikia nini? Timu. Na wachezaji wanapoondoka ndio wanasema. Kwa hiyo wakiwepo ndani ya timu, ukiwa ndani ya nyumba huwezi ukatoa makosa ya nyumba kwa sababu bado unaishi.
Lakini ukitoka ndio unafanya nini? Unasema. Kwa hiyo hata hao waliokuwepo ndani mimi na wasiwasi inawezekana wakawa wanadai, na ndio maana hata viwango vyao vinafanya nini? Vinashuka, wanacheza chini ya kiwango. Umeelewa bwana? Commitment yao inakuwa ile chini, inawezekana ikawa wanadai madeni.
Hii GB 64 inaweza ikaleta athari gani katika mpira wa Tanzania lakini pia kwa club kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea?
Kwanza kuto kuiheshimisha nchi yetu, kwa sababu ligi yetu ni namba 5 namba 6 sasa hivi. Afrika wanaiheshimu Tanzania kwenye mpira. Mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi. Lakini hivi vitu unaangaliwa sana. Ligi ya Tanzania inaangaliwa, ni ligi ngumu. Kwa hiyo watu wanaangalia. Musepe sasa hivi mimi nina uhakika mechi kubwa za Yanga Simba anakaa anaangalia. Umeelewa? Na anafuatilia kwenye mitandao kuhusu nini, kuhusu swala la Simba na nini na Yanga. Sasa anaposikia vitu kama hivi tayari unakuwa kama uzalishaji, tunaizalisha nchi. Na hata rais wetu nchi, marais wenzie wanakaa wanamfuatilia. Kwa nini huyu mama mara kaeka zawadi hizi, mara kaeka hizi, anaifuatilia timu yake, anapenda michezo. Afu leo anasikia vitu kama hivi, inakuwa ilete taswira nzuri, tunamzalilisha mama. Mimi naona Yanga wangeachana na hii habari. Yaani viongozi wetu wasiichezee, sawa, wasiuchezee mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi na mpira umebeba ajira kubwa sana kwa Watanzania. Sasa hivi vijana wengi wanajiajiri kupitia nini? Kupitia mpira. Kwa hiyo tusiuzalishe mpira, tuheshimu kama tunavyoheshimu kazi zingine.
GB 64, ungepewa nafasi ya kuwashauri viongozi wa Young Africans kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea la Augustine Okrah lakini pia wachezaji waliopita, ungewaambia nini?
Kwanza waboreshe hii nani pati yao ya nini ya nani ya wanasheria. Umeelewa? Hichi kitengo cha wanasheria Yanga wanatakiwa kiangalie kwa jicho la pili. Kwa sababu kama mwanasheria kama waliwashauri viongozi afu viongozi bado wanaendelea kufanya haya mambo, basi wao walitakiwa watoke hadharani wajiuzuru na waongee tatizo linaanzia wapi. Umeelewa? Inawezekana ikawa kweli wanawashauri alafu unakuta viongozi hawafuati, sababu viongozi ndo watendaji, CEO pamoja na mwenyekiti wake. Umeelewa? Inawezekana wao utekelezaji unakuwa mgumu, lakini wanasheria wao wanafanya nini? Wanatoa hayo mawazo na wanatengeneza mikataba mizuri. Kwa hiyo walitakiwa waseme. Umeelewa bwana? Sasa kama wanakaa kimya, manake sisi tunadili na wao. Wao ndo watakuwa na matatizo, kwa sababu wao walitakiwa wahakikishe sawa kwamba mkataba wa mchezaji huyu unaenda kuvunjwa. Sasa kama unavunjwa, basi alipwe stahiki zake, wasimamie stahiki zao wale zifanye nini, ziondoke. Na Yanga wana kamati ya hadhi ya wachezaji ipo ndani ya Yanga. Acha hii ya TFF, Yanga wenyewe mle ndio wana kamati ya hadhi ya wachezaji. Sasa hii kamati inafanya haki gani kama haki za wachezaji zinakuwa zinafanya nini, zinaleta utata namna hii? Kwa hiyo mimi cha kuwashauri waangalie kitengo cha sheria. Na kama viongozi basi kitengo cha sheria kinafanya kazi vizuri, kina ushauri uongozi na kinaweka mikataba vizuri, afu uongozi ndio utekelezaji unakuwa ni mgumu, basi uongozi unatakiwa ujirekebishe mara moja. Kwa sababu hii timu ni ya wananchi, timu ni ya watu, ni ya Watanzania. Wanawaumiza watu, wanatutia aibu wa Tanzania. Haileti taswira nzuri. Milioni 256 unaenda kuizalisha klabu kubwa ambayo inaingiza mabilioni ya fedha. Bajeti ukisoma ni bilioni 25. Sasa inashindikana vipi kulipa milioni 250 na wewe ushaamua kuachana na huyu mchezaji? Kwa hiyo ilete taswira nzuri katika mpira wetu wa Tanzania, ilete taswira nzuri kwa Yanga wenyewe na mashabiki wake.
Inaweza pia likawa na athari kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa jambo hili.
Inatuchafua kwa sababu inazungumzwa Yanga ya Tanzania, Simba ya Tanzania. Huyu ni pacha wake. Hawa ni Kulwa na Doto. Mmoja anapofanya jambo baya, umeelewa, basi moja kwa moja na huyu mwingine naye anakuwa anafanya nini, anahusishwa. Na mmoja anapofanya jambo zuri, basi na huyu mwingine kimataifa anakuwa anafanya nini, anahusishwa. Kwa mfano kama Simba, Simba ameitoa ligi 104 mpaka kufikia kwenye 10 bora. Yanga nao alikuwa anahusishwa. Umeelewa? Inatajwa Tanzania, Simba from Tanzania, Yanga from, unaona, Simba from Tanzania. Umeelewa? Ina pointi fulani, inashika nafasi fulani. Simba from Tanzania inaenda kufungua ufunguzi wa nini, African Football League. Kwa moja kwa moja timu za Tanzania zote zinakuwa kwenye heshima kubwa. Mfano Azam. Azam kwa nini kipindi kile anaenda shirikisho, kwa nini alisubiri raundi ya pili? Si kwa sababu ya Simba. Si unaona? Kwa hiyo effect alizozifanya Simba positively zimeenda kumgusa Azam. Kwa moja kwa moja Simba angefanya negative singevigusa hata vilabu vya Tanzania. Kwa Yanga alipodhulumiwa na Mamelodi Sundowns ilionekana kabisa timu za Tanzania zimeingia robo finali na imetolewa kiushindani na Mamelodi Sundowns. Kwa moja kwa moja nao vile vile timu za Tanzania zilihusishwa. Kwa hiyo zinapopangwa ratiba timu za Tanzania zinakuwa na heshima yake. Sasa unapofanya notorious, moja kwa moja inaonekana kabisa kwamba timu za Tanzania ndo zinafanya hili. Kwa hiyo zinahusishwa vilabu vya Tanzania vyote, kwamba vilabu vya Tanzania vinazoea madeni madeni, vinadhulumu wachezaji. Kwa hiyo hata sajili zingine unakuta zinaweza zikaja zikatugomea baadaye, kwa sababu inaonekana timu ya Simba from Tanzania, Ukienda kule bwana wanasulumu dhulumu, unaona Augustine Okrah kazulumiwa. Kwa hiyo tunatajwa wote. Umeelewa? Kwa hiyo hii inakuwa
Hata kama mchezaji anakuja anakuwa na wasiwasi kidogo.
anakuwa na wasiwasi. Umeelewa? Kwa mfano kama wachezaji tuliokuwa nao sisi wale wachezaji ambao ni very potential wanahitaji kwenda mbele. Sasa unafikiri vinapotokea vitu kama hivi vinaletwa havileti taswira nzuri kwenye sajili zetu, kwenye wachezaji tuliokuwa nao ambao ni professional.